Kana kwamba Simba walikuwa doro kabisa, la hasha. Jitihada zao nyingi zilikuwa zinaishia katika huo ukuta wa beki bora Ibra Bacca ambaye msimu uliopita alikuwa kinara pia kucheza mipira ya juu kwa Yanga, mipira 37. Sasa namna gani ambao pengine tutaona mwalimu Fadlu Davids na kikosi chake cha Simba kwenye kipindi cha pili ni ili eneo hili la kutokea kati kupeleka mipira kwenye maeneo yote mawili ya pembeni, lakini pia namna gani ya kujiconnect, kuwasiliana na Dese Mukwala na katika mpishano wao katika kuliendea lango la Yanga.
Sawa sawa. Galisen Muro, tunazo dakika 45 za kipindi cha pili.
Naam. Naam.
Ni kipi ambacho nadhani kinapaswa kufanyika kuelekea kuna dakika 45 hasa kwa Simba, lakini pia tuitazame Young Africans ambao wametangulia bao 1-0?
Yes, kwa Simba Sports kuna maeneo ambayo unaona moja kwa moja yalikuwa yanakwamisha utaratibu wao, hasa ule wa positive transition wanapotoka kwenye eneo lao kwenda kwa Young Africans, maeneo ambayo kidogo yalikuwa yanapunguza spidi yao kwa Edwin Charles Balua, lakini kwa nyakati tofauti tofauti mchezaji anayecheza nyuma ya mshambuliaji Steven Mukwala, hapa namuongelea Jean Charles Ahoua. Kuna namna ambavyo eneo la namba 10 kwa Simba Sports limekosa uhai, ambao kuna nyakati inabidi Joshua Mutale aje ndani kuweza kuongeza nguvu ili walau Jean Charles Ahoua kuweza kumbusti kidogo kwenye eneo hilo. Hilo ni eneo pekee ambalo nimeliona kwa Simba linahitaji mabadiliko ya moja kwa moja. Kwa Young Africans bado kuna eneo moja ambalo ukilitazama ni kama vile safu ya ulinzi kuna hali fulani ya kujiamini sana. Unamtazama Yao Kouassi Attohoula, kuna kosa ambalo wamelifanya ni la kusubiri tu mpira udunde mara ya kwanza, ya pili, akiamini utabaki kwenye himaya yake. Steven Charles Mukwala alienda akapresi vizuri. Simba Sports kwenye eneo la kupresi wamejitahidi kwa kiasi kikubwa. Young Africans kuanzia nyuma, unaona leo hawachezi katika namna ambavyo tumekuwa tukizoea
Unaona kuna haja ya mabadiliko kwenye eneo ambalo umelizungumza, eneo la namba 10, lakini pia ukitazama wingers ambao Simba wamekuwa nao kwenye bench, wana Ladack Juma Chasambi.
Naam.
Kwa performance ambao wameonyesha Edwin Balua, iko haja ya kumalizia dakika ambazo zimesalia.
Naam. Balua kimbinu anaweza kawa amefanikiwa kwa mwalimu hasa wakati wa kujilinda, lakini yeye ni mchezaji wa kushambulia. Utategemea uanze kumtathmini kwenye uwezo wake wa kushambulia kabla ya uwezo wake wa kujilinda. Haja ipo. Eneo la Jean Charles Ahoua, mwalimu mchezo uliopita alijaribu kwenda na Jean Charles Ahoua kwa muda mrefu, mchezo dhidi ya APR, akiamini kwamba amewekeza mawazo yake kwa kiasi kikubwa kumtumia Ahoua muda mrefu kwenye mchezo. Sasa ni mtihani kwake, atakwenda kubadilika kwa sababu Joshua Mutale bado ana possibility ya kuendelea kuwepo mchezoni. Debora Fernandez ana possibility ya kuendelea kuwepo mchezoni. Kwa hiyo unachokiona kwa Simba bado mabadiliko yatafanyika tena muda si mrefu.
Mbwaduke, nini ambacho unakiona kuelekea dakika 45 za kipindi cha pili?
Sioni Yanga kubadilika uchezaji wao katika kipindi cha kwanza walichokionyesha, kwa sababu wamekuwa kwenye kucheza wanaonekana ni 4-1-4-1 kiasi kwamba wanakuwa wengi sana. Anayebaki nyuma hapa kuwaangalia wale wengine ni Khalid Aucho Doctor. Ndio maana mipira mingi namkuta yeye pale anakuwa kama mhimili. Matokeo yake anafanya Duke Abuya, Pacome, Aziz Ki, Dube, Maxi wote wanakuwa wengi muda mwingi katika nusu ya pili ya uwanja kwenye lango la Simba. Kwa hiyo kwa Yanga naona watacheza vivi hivi, labda tu kubadilisha watu, lakini uchezaji ni huo huo, isipokuwa kwa Simba wanachoweza kukifanya kwa kutambua hili, kwanza kutumia maeneo ya pembeni kwa usahihi, sio kuwa left sided team. Mipira mingi ya kasi kwenye kushambulia, wakipiga pembeni inaenda kwa Joshua Budo Mutale ambao ni rahisi kuwatabiri. Maana yake ni nini? Ni kwamba na upande wa kulia waendelee kutumia ili kusudi itokee nafasi ya kustretch, kuutanua ulinzi, safu ya ulinzi mabeki wa Yanga badala ya kuwa wanatabirika. Hilo moja hapo. Lakini la pili, mipira mirefu katika kukabiliana na ukuta wa Yanga. Ili Steven Desse Mukwala amekuwa top scorer kule Ghana kwa kufunga mabao 14. Miongoni mwa mabao yanayofunga ni uwezo wako kukimbia nyuma ya mabeki. Ili ukimbie nyuma ya mabeki basi upate hiyo supply ya hiyo mipira mirefu inayodondoka nyuma ya mabeki kati yao na kipa. Wakifanya hivyo wanaweza wakamruhusu.
Shukran sana Ramadhani Mbwaduke, na kwa sasa tunaziona timu zote zikiwa zinarejea uwanjani, basi moja kwa moja tuyapeleke.